Salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa
Hali ya majonzi imetanda katika eneo la Kisumu Ndogo, Tiwani, kaunti ya Trans Nzoia. Hii ni baada ya mwili wa mwendazake Valarie Akinyi aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha Cambridge Universal College bewa la Kitale kufikishwa nyumbani kwa mama mkwe wake.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Familia, marafiki, majirani pamoja na wanafunzi wa chuo cha Cambridge Universal College wameambatana kumwomboleza marehemu Valarie, ambapo wamemlimbikizia sifa tele tele, huku wakimtaja kama mwanafunzi ambaye alikuwa akipenda masomo na kuwa pamoja na wenzake.
Twainua familia hii miguuni pako tukiomba hekima na maarifa yako ikatembee pamoja na
Aidha, wanafunzi punde tu walipowasili, huku wakipewa fursa ya moja kwa moja kuhutubia umati, ambapo baadaye wakipewa fursa wa kutazama mwili wa mwendazake.
Unafuata huyo dada, unafuata huyo dada, unafuata huyo dada pole pole, fuateni tu huyo dada jamani. Ukiwa unafunzi unafunzi tu unawacha jamani, wanafunzi mnatia moyo jamani, Mungu awabariki, Mungu awatende mema, wanafunzi wazuri jamani, mnameremeta, mnameremeta jamani, wanafunzi wazuri, wanafunzi wa nguvu. Baba wasaidie, Baba watende mema. Hawa ni wanafunzi wazuri, wanameremeta jamani, kioo stima.
Ambapo hali ya majonzi ilitanda, huku baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamefika wakitoa majonzi.
Sikia hiyo. Twende pole pole namna hiyo, pole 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 pole. Wanafunzi wa nguvu jamani. Hata wengine ndio wanakuja jamani, twende pole pole namna hiyo.
Hata hivyo, kama ishara ya maombolezo, wanafunzi walifanya ibada fupi nyumbani kwa mama mkwe wa marehemu, ambapo nyimbo za huzuni pamoja na maombi yakitanda.
Kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kulingana na mmoja wa familia, aliweza kuwashukuru kila mmoja kwa kufika, kisha kushukuru vilevile idara ya shule kwa kusimama nao, huku akiwakaribisha katika mazishi itakayofanyika eneo la Chepkonya, Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.
Isikose mtoto wa Valarie. Ama nyinyi wanafunzi, siko sawa? Labda huyo ndiye atakuwa minista wetu wa kesho, ama labda ndiye atakuwa Ruto wa kesho, si ni ukweli? Imagine atakuwa, si nyinyi mnaamini atakuwa? Hakuna magonjwa itamuaffect, si ni ukweli? Imagine huyo mtoto atakuwa na tutasherehekea kuhusu huyo mtoto, si ni ukweli? Kwa hivyo tujitie moyo, na pia nyinyi, mimi nawatia moyo. Mkienda shule, kwanza kuna mwenye labda alikuwa anakaa karibu na Valarie sana, jitie tu moyo na ujikubali. Unajua ukijikubali hata unafungua njia zake, si ni ukweli? Kwa hivyo mjitie moyo na pia muombee mama mwenye ameachia mtoto.
Marehemu Valarie Akinyi amewaacha nyuma mtoto mmoja ambaye yu mikononi mwa mamake.
Barikiweni kabisa. Asante.
Mimi ndo mume wake, naitwa Eric Saki.
Eric ambaye ni mumewe Valarie Akinyi vilevile akiwakaribisha na kuwashukuru kila mmoja kwa kusimama naye, huku akiwakaribisha vilevile kwa mazishi ya mkewe ambapo utafanyika siku ya tarehe 15 mwezi wa Februari mwaka wa 2025.
Kumwombea, sawa? Si amemwambia jina yake? Amemwambia anaitwa Eric na yeye ndio mume wa marehemu.
Iko sawa? Mtu atauliza, sikuona mzee amevaa Valerie kweli. Si mmemwona?
Yeah, mkaribia. Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani kwa boma cradle, lakini bado tunamkaribisha kwake sasa. Kwake hapa ni nyumbani penye tumekaribishwa. Hapa ndio penye mimi nimezaliwa, nimelelewa. Lakini Akinyi pia ako na kwake. Ako na boma yake. Ningependa hata huko pia karibuni mjue. Ningependa.
Hata hivyo, kiongozi wa wanafunzi chuo cha Cambridge bewa la Kitale akitumia nafasi hiyo kuiwakilisha shule na hata hivyo kuifariji familia ya mwendazake.
Kulingana na vile mambo iko, na kwa mapenzi ya Mungu kesho tutaweza kutoka pale shule muda wa saa 2 hivi, na basi ya shule tuweze kufika kule Cheptais ili tupeane pole zetu za mwisho.
Nikiripotia Ekadeli Media, sauti ya jamii 026, nikiwa eneo la Tiwani, kaunti ya Trans Nzoia, siku zote ni Ekadeli Simon.